Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na pia niseme asante kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Ah, kumbe ODM hapa kuna mambo mengi sana ndugu yangu, yaani ODM kuna mambo mengi sana. Sote hapa sisi tunakumbuka ile NDC, mengi yalitokea, Oburu akatangazwa rasmi kama kiongozi wa chama and kuna mabadiliko yalifanyika and Osotsi yule alitolewa kulingana na wao walivyojikusanya pale, wakaona kabisa Osotsi tumpige chini, walimpiga chini, wakasema Osotsi naye kwa upande wake akasema there is no problem, mimi hata siwezi enda kotini kwanza kupigana nao. Sasa wewe ambacho haujui na mimi hata ndo nimeijua na nimeshtuka sana, imenishangaza sana, eti kumbe ile nafasi ya Osotsi walikuwa wanataka kumpa Winnie. Cha ajabu na cha kupendeza ni kwamba Winnie mwenyewe ameikataa ile nafasi. Amini usiamini, amekataa ile nafasi. Lakini okay, tukue honest, lakini tukue tu honest. Hivi sasa Winnie angechukua nafasi ya Osotsi ingekuwaje? E, watu wangemwonaje yani Winnie? Eh? Si ni juzi tu hapa mmeona Sifuna anaondolewa, Winnie anakuwa na wao wanafanya press pale. Nyenye si mmeona? Wacha hivyo. Winnie si amekuwa akisupport hawa akina Babu akina Sifuna hawa. Anachosema Winnie hata ile siku ya NDC si aliongea pale, kuna speech yake ilikuwa na amekuwa akiongea hata Mombasa wapi huko ODM 20 si alikuwa ameongea. Winnie anaamini kitu gani? Winnie anaamini kwamba hii ODM inatakiwa kupambania watu, si ni ukweli? Sasa kama ODM ambayo inapambania watu ipo this other side ya kina Sifuna, Babu, Orengo na kina nani, sasa Winnie ana celebrate kwa nini? Angeanzaje? And a very big shout out Winnie popote pale ulipo kwa kukataa hiyo nafasi. Angeanzaje kucelebrate? Unajua kuchukua nafasi ya Osotsi ni kama kucelebrate Osotsi alifukuzwa, na the reason why Osotsi anafukuzwa ni kwa sababu ya kuchukua hiyo njia nyingine ya kusimama na wananchi wakati vitu vinafanyika vibaya, anasimama na wananchi, anatetea wananchi na vitu kama hivyo. So Winnie hapa ametumia akili akaona hapa mimi siwezi kuingia. Sawa, ODM chama cha baba, chama chetu, nimekuwa hapa muda mrefu nini, lakini hiyo mchezo siwezi kucheza ya kuchukua nafasi ya Osotsi. Ah, Winnie mwenyewe amesema haiwezekani hiyo, na ni kama kucheza na numbers. Akina Sifuna wana numbers ndugu yangu, na I'm telling you, wako na numbers za kutosha, wako na numbers za kutosha. Kwa hiyo kuchukua ile nafasi ingekuwa ni kama kumchekelea huyu, kama kucelebrate hivi. Mkumbuke Osotsi anatoka wapi? Western. Mnataka yule mtoto mdogo aanze kutengeneza uadui na watu makabila tena, eti usikie Western hawampendi Winnie kwa sababu alichukua nafasi ya Osotsi. Nani anataka drama kama hizo? Ah, we big shout out kabisa Winnie, popote pale ulipo kwa kukata hiyo nafasi. Ah, mi nakupa tick kubwa sana sababu kama Winnie angeingia tu hivi eti depi wapi, yeye mwenyewe angekuwa haeleweki, kwa sababu yeye anachokiamini wale wanaweza kawa wanaiamini, lakini hawafanyi hivyo, kwamba ODM kazi yake kubwa hapa inatakiwa kupigania watu. ODM kazi yake kubwa inatakiwa kufanya nini? Kupigania watu. So the removal of Senator Godfrey Osotsi from the deputy party leader position is a direct consequence of his alignment with the Linda Mwananchi faction, which opposes the ODM UDA merger. And during the march, SDC, mnakumbuka vizuri, Osotsi was noticeably excluded from the floor nominations, a move interpreted as a sanitized purge of voice critical of the government. And by stripping a high-ranking Western leader of his title, the party interim leadership under Dr. Oburu Oginga has inadvertently sparked a regional crisis, as Western Kenya bigwigs now view the move as an attempt to diminish their influence within the broad-based government framework. Nairobi ODM delegates, nakumbuka spearheaded by Makadara MP George Aladwa, had formally proposed expanding the number of deputy party leaders to Accommodate Winnie Odinga. Wao wenyewe walikuwa wanataka Winnie Odinga naye akuwe pale. They argue that her youth appeal and status as the custodian of the soul of ODM make her the ideal candidate to mobilize the Gen Z votes ahead of 2027. However, this endorsement has placed her in a difficult position. While she has recently shown signs of bridge building with the Uncle Oburu, of course, ameonyesha, her bid is being used by the Nairobi wing to challenge the Western Bloc's entitlement to the party's senior hierarchy. So interim party leader, bado tunamuitaga interim party leader Oburu Oginga, is currently locked in smoke-filled room negotiations to prevent a full-scale rebellion from the Western region. And leaders from Kakamega, Vihiga, Busia have reportedly warned, wamesema that if Osotsi seats is handed to Winnie Odinga without a compensatory high-ranking role for a Western son or daughter, the region will consider its loyalty to the Orange Party. Lazima watakaa chini waseme, okay, hivi ndo mmeamua, wacha tutaona. So Oburu is attempting to harmonize these competing interests by offering plum committee roles on board appointments to Western loyalists. Yet the symbolic importance of the deputy party leader title remains a major sticking point. Ultimately, the deadlock over Winnie's bid and Osotsi replacement threatens to fracture the party's most reliable voting bloc outside of Nyanza. And if Western Kenya perceives that it is being sidelined in favor of the Oran Odinga family consolidation, the region may migrate towards the united opposition led by figures like Kalonzo or maybe Eugene Wamalwa. And for the ODM leadership, the challenge is to satisfy Winnie's rising political ambition without alienating the Western bigwigs who are essential for the party's survival in the 2027 general election. Wanatakiwa kujua hivyo kwamba it's not all about ODM peke yake. And kwa saa hii nadhani mimi ningekuwa natoa maoni mimi, hufai kutoa mtu wa Western alafu unakuja kuweka Winnie. Okay, kuna Winnie, kuna Oburu. Hao watu wawili I don't think kama wanatakiwa kukaa hapo juu. Not that hawafai kukaa, but kwa wakati moja I think inatakiwa kuwa mtu mmoja. Umenielewa? So sawa, Winnie anaweza akadelay, there is no problem. Oburu maybe kuna wakati atatoka, yeye anaweza akapanda sasa baadaye. That's what I think. Lakini kuwaweka wawili na inakuwa ni kama kitu moja, si ndio? For me nadhani wanataka kumwacha pale mtu mmoja, sijui ni nani, lakini mtu mmoja sawa, but sio Oburu. Oburu mimi waga simsupport sababu huwa na feel kuna watu wengine ambao wanaweza wakakaa pale, so but kwa sababu kesi ndio hii iko hapa na hawa ndo tunao, wacha ikuwe ni mtu mmoja. Then Western lazima, Western ni kubwa guys. Western sio sidhani kama ni region ndogo, ni kubwa na wana numbers nzuri sana. Sasa Western kama wakitolewa, of course Busia hivyo, Kakamega, Vihiga wataleta issue na ODM kwa sababu ni chama kubwa, wacha wawekwe, na wamekuwa na mtu, wamekuwa na deputy huko tangu si kipindi za nyuma sana. Oparanya alikuwa ni deputy party leader wa ODM, amekuwa pale kwa muda mrefu sana, so wanafaa, yes, wanafaa kuwa na mtu mmoja huko kutoka Western kama deputy. Failure hiyo kidogo italeta issue na wanajua. Sasa sijui hesabu wanapiga ni hesabu gani. Now that's where the problem is sometimes na hawa watu wa ODM. But nimependa hiyo move. Winnie, wewe una future nzuri, hawa watu wasikuharibie future. Hawa ni ndugu zako hawa watu wa Western, utaenda huko siku moja. Wasikuone kama msaliti. Siku moja utaenda huko utawaomba kura, you never know. Hii maisha ina mambo mengi, hii siasa pia ina mambo mengi sana. So a very big shout out popote pale alipo Winnie. Imekuwa ni moment nyingine nzuri sana hapo kwa kukataa. Hata mimi naikubali mtazamaji wangu. So maoni yako ni gani kuhusu hii story ya Winnie kuikataa hiyo nafasi? Hebu niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Or unaona ni sawa, angechukua tu. Mimi kwa upande wangu hapana. Anyway, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, na tafadhali subscribe. Ukisubscribe automatic hapo umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini at the same time wale wa kushare, kindly share, tutakuwa tumefikia watu wengi sana, na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Asonga.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo walikuwa nakaa. So tukapiga hesabu tukaona, wacha tuone ni nini tunaweza fanya ya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
Kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu. Lazima tufanikiwe hapa sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dadake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah!
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali paka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, Nasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.